Issue ya betting kuna namna nyingi ambazo unaweza ukafanya na ukapata mafanikio. Katika siku hii ya leo nakuja kukuonyesha jinsi gani unaweza ukabeti kitu kinachoitwa matigale. Sasa matigale ni beti ambazo zinahusu hivi. Mfano umechukua odds mbili, sawa, umesteki 20,000. Odds mbili zikifeli una stake tena odds mbili zingine, ila unaweka 40,000. Umeona, hiyo ndio matigale. Ukifeli odds mbili tena unachukua tena odds mbili una stake 80,000. Kwa hiyo hapa ukiwini sasa unakuwa umewini 160,000. Kwa hiyo 160,000 ukitoa 80,000, ukatoa 20,000, ukatoa 40,000. Umeona, ina maana unapata shilingi 20,000 faida. Hiyo ndo matigale, jinsi gani unaweza ukabeti. Mfumo huu unahitajika uwe na bajeti ya kutosha ili mradi uweze kufanikiwa. Usipokuwa na bajeti ya kutosha hauwezi kufanikiwa. Lakini pia mfumo huu unaweza ukakupa mafanikio na mtaji wako ukakua kupitia mfumo huu wa matigale. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo unaweza ukafanikiwa. Hii ni njia ya kuchukua odds kubwa ambazo zinaonekana hazina matokeo. Yaani hakuna muda wanaweka odds kubwa, yani kwa kuonyesha kwamba zile mechi ngumu. Kwa hiyo unatakiwa sasa uchambue kwa kina sana. Ukichambua kwa kina ndo utapata majibu kwamba je, ninaweza nikafanikiwa au hatufanikiwi. Kwa hapa sasa hivi sijachambua kitu chochote, ila tunaweza tukatafuta mfano mmojawapo wa odds kubwa ambazo zinaweza zikafanikiwa. Mfano tunaweza tukaingia mechi ya Zamalek pamoja na Al Ahly. Hii ni dabi. Tunaweza tukaingia kwenye head to head. Zamalek alishinda kwa mikwaju ya penalty na Modern Sport alishinda. Lakini tutaenda kuangalia upande wa Al Ahly, alishinda, alishinda, alishinda. Zamalek Al Ahly, Zamalek Al Ahly, hii mechi zao ngumu. Okay, lakini tunaweza tukapata hapa hapa tukaingia magoli, tutaenda kuangalia magoli. Magoli wanatoa safari hii watatoa magoli, wenyewe wanatoaga magoli. Zamalek akiwa nyumbani wanatoa magoli. Magoli hii itakuwa ni magoli mawili. Magoli mawili bado odds yake itakuwa ndogo. Kwa hiyo tutatafuta yenye uwezekano wa kufanikiwa. Burnley na Cardiff, Burnley na West Ham, Cardiff na Luton, Derby County, Middlesbrough na QPR. Kwa haraka haraka Sunderland na Petro, Sheffield na Bristol. Sheffield na Bristol ipo ni inaonekana na magoli. Tunaweza kuingia hapa head to head. Okay, Sheffield hii hapana. Ile inaweza pia ikawa na magoli. Kwa hiyo unaangalia zile ambazo hii pia hapana, walifungana sana. Derby County, okay, Derby County pia walifungana sana siku za karibuni. Hizi zingine haimaanishi kwamba hazitoi, hapana, zinaweza zikatoa, ila kwenye takwimu yangu unaona bado haona vigezo kidogo. Hii hapa Luton, Burnley alifungwa, Luton alifungwa, Cardiff alifungwa. Burnley itahitaji kushinda na Luton itahitaji kushinda. Okay, tutaipata tu. Bristol na Bolton, Bristol na Bolton, Bristol sawa. Okay, 2-0, 2-0, 2-0. Hii hapa. Sasa hii tukienda kuitafuta huku unaweza kukuta na odds 1.70. Umeona odds 1.70 hii hapa. Bristol hii hapa. Over 2. Umeona ina odds 1.72. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukatafuta kama hizi na ukastake. Na mara nyingi mimi huwaga naziweka, utakuta nimekosa moja, na hapo nilipokosa moja unaweza kukuta odds 200, nimekosa moja tu.
Kwa hiyo huu ndio mfumo mwingine ambao unaweza ukatafuta odds nyingi ambazo zinaonekana kuwa ni ngumu kutoa, lakini utafanya uchambuzi wa kina na kuweza kuziangalia kama kweli zitatoa matokeo ambayo unakusudia au la. Notts County au wanafungana. Wimbledon, hii timu nilikuwa napenda kuwekea over, lakini siku hizi si hapa pia hii Wimbledon, mechi hii Wimbledon, oh, Wimbledon standings, yeah, tutaenda kuweka hii Wimbledon. Kwa hiyo hapa pia katika hizi hapa unaweza kuanza na matigale yako, hiyo matigale ukaweka hizi mechi zako mbili za odi nyingi. Nimekosea, Wimbledon, kumbe nimeandika Wimbledon, mbona nimeshangaa. Hao wanaonekana wanafungana. Kwa hiyo hii ina odi mbili. Hii ni odds 3. Ukiweka hii ni odds 2.32. Kwa hiyo utaangalia kama hii inatoa basi utaweka. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao unaweza pia ukautumia. Huu ukafanya hiyo matigale. Ukaweka hapa 20,000. Ukifeli unatafuta tena hizo tena unaweka. La, unaweza ukazipunguza. Mfano hapa sema zitatimia odi mbili. Hapa 1.32. Hazitatimia odi mbili, shida ipo hapo. 1.24. Kwa hiyo itazimika utafute mechi tatu. Ila ungeweka tu hivi basi natosha odds mbili hizo hapo. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kufanikiwa. Njia hii hautachelewa sana kutafuta mechi zako 5, 6, 7. Una odi nyingi, una stake. Huwezi kufanya mara mbili mara tatu pasina kufanikiwa. Ya, kwa hiyo ndio hivyo nimekuelekeza matigale ambayo hiyo mfano utaanza na 20 hapa au itasoma 43. Ukifeli unaona 43, ukifeli sasa unaweka 40,000. Ina maana 40 utapata 80. Kwa hiyo 80 mtaji wako ule 20,000 uliopoteza, ina maana hapo unabakiwa na 27 kama faida. Hiyo ndio matigari jinsi ilivyo. Kwa hiyo pindi pale unapopata faida kujiridhisha, basi utaacha, utaweka unapowin ndio faida yako. Hiyo ndio matigari. Make sure tu una subscribe katika channel yetu. Hii ni njia ambayo unaweza ukaifanya na ukafanikiwa. Kwa hiyo ndio hivyo, usisahau kusubscribe katika channel yetu, lakini pia unaweza ukacomment na unaweza ukalike, na unapo subscribe usiache kugusa alama button. Ina maana kila nitapo upload video basi utakuwa ni mtu ambaye utapata video zetu kila siku. Nikutakie uwe na siku njema.